Shalom, shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mbele yako ninaitwa Mtume na Nabii Eden Nanyaro. Ninayo furaha na namshukuru Mungu kwa kupata nafasi pia kusikilizana na kufundishana kwa habari ya neno la Mungu. Tunapoamka tunashika Biblia, unapoamka unapiga magoti, unasali, unapoamka unachukua simu unampigia mwingine kujulia hali yake. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni kwa neema, si kwa mapenzi yetu wala si kwa akili zetu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuwa mzima na kuwa na afya njema, na Mungu atazidi kukulinda na kukupigania. Leo ni siku ya Jumatano. Katika mfululizo wetu wa mafundisho ya Pasaka tulianza Jumapili, Jumatatu, tukaenda kuangalia Holy Week ni nini. Tukasema ni wiki ambayo imebeba siku 8 zinazobeba mateso, kifo na cha Yesu Kristo. Ni wiki ambayo Wakristo wanakwenda kuhiji. Kuhiji ni kufanyaje? Kuhiji ni kutembelea yale maeneo katika hisia za kiroho. Kwa hiyo unaenda kwenye eneo ambalo linakuwa kama ibada, lakini hiyo hiyo hayo maeneo yanabeba hisia za kiroho. Kwa hiyo unapoongelea wiki takatifu, wiki ambayo imebeba siku 8, kila siku inabeba tukio la kiroho. Kwa hiyo siku hizi zote maana yake upo kwenye hija, unahiji. Kuhiji sijui Kiswahili rahisi, ila ni ile hali ya kutumia kumbukumbu za zamani kwa ajili ya kuleta uhalisia katika ulimwengu wa roho, hasa kupitia siku na matukio yote ya kiroho. Kwa hiyo wiki ukiangalia Israel, watu wengi wanasafiri kwenda Israel, wanatembelea yale maeneo ili kuhakisi ule uhalisia wa siku na matukio. Kwa hiyo tunaposema hii ni wiki takatifu, pia tunaongelea uhalisia wa maisha na matukio yaliyoambatana na siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumatano, inaitwa Spy Wednesday au Spy Wednesday. Spy Wednesday maana yake nini Kiswahili? Ni Jumatano ya upelelezi. Kwa nini kuna upelelezi? Kuna matukio yaliyoambatana na Jumatano ya leo. Kwa hiyo leo ni Jumatano, kesho Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa, kuna Jumamosi kuu, kuna Jumatatu ya ufufuo, Jumapili ya ufufuo, alafu kuna Jumatatu ambayo Yesu alijidhihirisha na kujionyesha kwa watu mbalimbali. Sasa Jumatano ya leo inabeba nini? Jumatano ya leo inabeba matukio muhimu manne yametokea hapa. Tukio la kwanza tutalisoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa kwanza, pia tutaenda kusoma Luka 22 na ule mstari wa kwanza. Nitasoma vitabu hivi viwili tu, ila ukisoma Yohana unamkuta tena mateso haya haya, ukisoma kitabu cha Marko. Kwa hiyo injili zote hizi nne zinaelezea haya mateso ya Yesu, lakini kwa sababu ya muda nitachagua injili mbili, zingine utaenda kusoma Mungu atakavyokupa hiyo neema. Nasoma Mathayo 26 na mstari ule wa kwanza ili uweze kuakisi kwamba hii Jumatano inabeba kitu gani katika maisha yangu. Hii Jumatano inamaanisha nini katika maisha yangu? Nitasoma Mathayo 26:1, alafu nitasoma Luka 22 na ule mstari wa kwanza. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua kwamba siku mbili itakuwa, baada ya siku mbili itakuwa ni Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila, wakamua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije katokea ghasia katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaruka, ninaenda mstari wa 14. Wakati huo mmoja wa tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitawasaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti Bwana Yesu. Nasoma Luka 22. Luka 22, Biblia inaongea wazi na ule mstari wa kwanza. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumua, maana walikuwa Akiwaogopa watu, akiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda Iskariote, naye ni mmoja wa thenashara, akaondoka akaenda kusema na kuwa makuhani na majenerali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye, wakampatia fedha, akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao, basi kuwapo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna ajenda mbili katika, una ajenda moja ya muhimu sana katika Jumatano kama hii ya leo miaka 2000 iliyopita. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni nani atakayesababisha Yesu akamatwe. Kwa nini Yesu akamatwe? Yesu inabidi asulubiwe siku ya Ijumaa, yeye awe Pasaka. Kumbuka mwana kondoo alichinjwa usiku, alichinjwa akaliwa usiku wa manane. Ila kwa habari ya Yesu, kwa vile anasulubiwa, Torati inakataza mtu asikae juu ya mti mpaka saa 12. Kwa hiyo ilibidi wamuue kabla Sabato haijaanza. Sabato inaanza Ijumaa saa 10, maandalio yana Ijumaa saa 12, maandalio yanaanza toka siku ya Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi apatikane mtu mmoja wa ndani atakayeelezea jinsi gani ya kumpata Yesu, kwa kuwa Yesu alikuwa anazungukwa, wafuasi wanamfuata kila mahali, alafu Yesu alikuwa na wanafunzi pia 12. Kwa hiyo ili upate habari za jinsi ya kumshika ni rahisi sana, ni vigumu sana mpaka umpate mtu wa ndani. Ndio maana Yuda alikuwepo, na Yuda ilibidi yeye afanye hiyo kazi ili iwe rahisi Yesu kukamatwa. Lakini jambo la pili, kumbuka Yerusalemu ilikuwa imekwisha kujaa. Kwa nini imejaa? Kwa sababu Ijumaa kutakuwa kuna ibada ya Pasaka ya kukumbuka wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Kwa hiyo kama imejaa, wengi walitoka Uyunani, Ugiriki, walisikia habari za Yesu, wakataka kumwona Yesu. Kwa hiyo bado watu walikuwa wengi. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ni kumpata mtu wa ndani katika ile crew ya Yesu ambaye anajua ratiba zote za Yesu, na usiku inabidi wakamilishe hili jambo la kumua kabla asubuhi watu hawajafanya vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaanza kuandaa watu, akaanza kuandaliwa kutimiza lile kusudi. Kusudi mojawapo ilikuwa ni Yuda. Yuda anapata nini? Yuda anapata faida gani? Yuda ilibidi aende kwa makuhani, akasema mimi ninaweza kuwacholea mchoro, mtanipa kiasi gani? Akasema tutakupa vipande 30 vya fedha. Yuda akapewa vipande 30 vya fedha. Kuna mambo kadhaa hapa ya kufahamu. Jambo la kwanza, ilikuwa sio mpango wa Yuda Yesu akamatwe, wa Yesu auawe. Yuda alishaona ya kwamba Yesu ni mtu ambaye anatenda miujiza. Kwa hiyo Yesu alimjaribu mara nyingi kumkamata Yesu, lakini mara zote alishindwa kumkamata Yesu. Kwa hiyo Yuda aliamini kabisa ya kwamba sasa hivi Yesu akienda kukamatwa hawataweza kumkamata. Kuna tukio moja alitaka kumkamata Yesu akapigwa paralysis. Tukio lingine alitaka kumkamata Yesu akaganda wenyewe. Tukio la tatu alitaka kumkamata Yesu watu wakazunguka, wale watu wakashindwa. Kwa hiyo Yuda alijua hapa ninapata hela yangu, nimewachia mzigo wao, wao watashindwa na mimi hela nitakula. Kwa hiyo Yuda moyo wake ulikuwa mwepesi, lakini ukisoma Luka 22 Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Kuna matukio unaweza ukayafanya si kwa akili zako, ni Ibilisi anayafanikisha. Yuda kwa akili zake za kibinadamu asingeweza kumsaliti mtu aliyemchagua. Amechaguliwa yeye na Yesu, hakujichagua yeye. Yesu alimuita, Yesu akampenda Yuda. Yuda akakaa kwenye mafundisho ya Yesu. Inawezekanaje kibinadamu amsaliti? Si rahisi, ni mpaka shetani amtumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hapa wamesalitiwa kwenye maisha yao, wanalaumu hao watu. Hapana, ni Ibilisi. Hiyo ni kazi ya Ibilisi. Hiyo ni kazi ya Ibilisi. Kumsaliti mtu sio kitu rahisi. Hiyo ni kazi ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine lazima uelewe, kuna mahali ili ufike ni lazima usalitiwe. Kuna watu wengi wamefika mafanikio, ukiwauliza wanakuambia tulisalitiwa mara nyingi, tuliumizwa mara nyingi. Kwa hiyo si kila usaliti utakuja mbele yako ni roho za uharibifu. Hapana, usaliti mwingine utakuja ili uweze kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unamhitaji Yuda ili ufike kwenye hatima yako. Oh, haleluya. Kumbuka Yuda alimwamini Yesu kweli kweli, Na alijua umwamba wa Yesu. Kumbe kuna nyakati za majaribu Yesu umwamba wake hakuweza kuutumia, aliingia katika majaribu. Si kila jambo unaliweza leo, kesho utaliweza. Kuna nyakati utashindwa, lakini haimaanishi umefeli. Hapana. Yule aliyekuingiza kwenye majaribu anajua wazi utatoka mahali ulipo, utaweza kushinda au majaribu. Yuda aliamini Yesu atashinda, nami ninaamini unaenda kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jambo la pili, Yesu aliuzwa kwa vipande 30 vya fedha. Ukisoma kitabu kile cha Zakaria 11:11 inaelezea ya kwamba vipande 30 vya fedha vilitumika kwa ajili ya kumuuza. Kwa hiyo vipande 30 ni ishara ya thamani ya mtumwa yeyote anayepaswa kuuawa au aliyeuawa au aliyejeruhiwa. Kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 21 na 22, Biblia inaeleza wazi kwamba mtumwa yeyote atakapojeruhiwa na mnyama yeyote atauawa au atapigwa na kuumizwa. Mmiliki wa huyo mnyama atalipa fidia ya vipande 30. Sasa Yesu alifananishwa na mtumwa, ndio maana vikalipwa vipande 30 vya fedha. Yeye alikuwa mtumwa, akawa mtumwa ili abebe utumwa wetu, akashushwa thamani ili sisi tunyongezwe thamani, akadhalauliwa ili sisi tuweze kuheshimiwa. Je, thamani ya Yesu inalingana na vipande 30? Hailingani. Ndio maana baadaye unamwona Yuda anajuta, anasema mimi ninajuta, mimi niliyesababisha kifo cha mtu asiyekuwa na hatia. Halikuwa lengo la Yuda Yesu auawe, na Yuda alijua ni hela yangu tu ya mtoko, ninachukua hela, Yesu mwenyewe atamaliza, na ninajua Yesu atamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili tunajifunza hapa ya kwamba Yesu alijitabiria kifo. Soma kitabu kile cha Mathayo sura 26. Narudi tena kwenye Mathayo 26 na ule mstari wa 6. Naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha Mariam thamani kubwa, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akamiminia kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni nani upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akawaambia ya kwamba mbona mnanitabisha mwanamke? Maana mimi si kazi njema aliyonitendea mimi. Anaendelea, kwa maana siku zote mnaona maskini pamoja nami, lakini mimi hamna siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa ajili ya maziko yangu. Yesu alijitabiria kifo chake. Alijua kuna kifo, haikutokea bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama alijitabiria, isingekuwa ni mpango wa Mungu angekimbia, lakini kwa kuwa ni mpango wa Mungu na alijua atakufa, atashinda mauti, atafufuka, alikubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alijitabiria kifo na Yesu alienda kushinda kile kifo. Jambo lingine la tatu, Yesu aliwakilisha agano la kale na kulitimiliza agano la kale. Biblia hii inabeba sura ya Yesu. Kusoma agano la kale, kitabu cha agano la kale kinabeba kivuli cha Yesu. Yesu alionekana kwa uhalisia au alionekana kwa ulimwengu wa roho. Unaposoma agano jipya, Yesu anakamilisha unabii. Kwa nini? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 37 na ule mstari wa 24, Biblia inasema Yusufu mwana wa Yakobo aliuzwa kwa shekeli 20 kwa Waishmaeli. Waishmaeli wakaenda kumuuza Misri kama mtumwa. Nani aliyetoa wazo la Yusufu kuuzwa? Alikuwa ni Yuda. Wakina nani walikuwepo wakati Yusufu anauzwa? Makabila yote 11 walikuwepo, kasoro Rubeni naye alikuwepo, wote walikuwepo. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba ndugu wake Yesu ndio waliomuuza Yesu. Vivyo hivyo Yusufu aliuzwa na ndugu zake, wale ndugu zake 12 waliwakilisha makabila 12, wakamuuza Yusufu Kwenda utumwani. Alivyokwenda utumwani akaenda kwa waziri mkuu. Yesu aliuzwa na ndugu yake Yuda kama mtumwa kwa shekeli 30 kuwakilisha utumwa wa Yusufu, ili yeye awe mtumwa kisha aende kuwa mfalme wa Wayahudi. Oh Jesus. Kama Yusufu aliuzwa kwenda kuwa mtumwa akaishia kuwa waziri mkuu, Yesu aliuzwa kuwa mtumwa akaishia kuwa mfalme wa wafalme hata hivi leo. Ndivyo maisha yako alivyo. Kama watu walikuuza kama mtumwa, utaenda kuwa mshindi. Kama kuna watu walikusaliti wakifikiri wewe ndio umefika mwisho wako, kumbe wanakusogeza mbele ya safari zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wiki ya Jumatano, leo ibada ya Jumatano ya leo tunakumbuka mtiririko na matukio ya Kristo Yesu kwenda kuuzwa, Kristo Yesu kupangwa mpango wa kusalitiwa, Kristo Yesu kujiandaa kwa ajili ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kukaribisha katika ibada ya leo Jumatano. Tutakuwa na ibada itaanza saa 12 mpaka saa 1 usiku. Tutakuwa na neno la Mungu leo, nikiangusha kila ngome za usaliti zilizotesa maisha yako na tukiomba neema juu ya maisha yako kwa ajili ya Pasaka hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tutashiriki meza ya Bwana, tutakuwa na ibada ya kuosha miguu. Usikose ibada ya leo. Ni ibada yenye baraka zisizokuwa za kawaida katika Pasaka hii. Nikutakie siku njema. Usikose sehemu nyingine kwa ajili ya Hamisi pamoja na Ijumaa Kuu. Nikutakie siku njema, nikutakie maandalizi mema ya ibada, nikutakie wiki njema hii takatifu ya kutafakari mateso, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki, nikutakie baraka tele. Shalom.